Habarini za wakati huu. Yes, kama tulivyoahidiana kwamba leo tunakwenda kujibu swali la mdau wetu aliyeuliza kwamba nilikuwa naomba uniongoze kidogo, hivi ni ujuzi gani ni muhimu napaswa kuwa nao napotakiwa kuwa mjasiriamali? Yes, lengo lake, amini swali lake linasema ni ujuzi gani ambao anatakiwa kuwa nao kama mjasiriamali. Sasa nitakwenda kulijibu swali hii kwa namna ifuatavyo. Ujuzi namba moja unaotakiwa kuwa nao kama mjasiriamali ni ujuzi wa kuuza, kwa sababu unatakiwa kufahamu kwamba unaanzisha biashara ili uweze kuuza. Unatakiwa kufahamu kwamba hakuna uhusiano wowote kati ya kuwa na bidhaa nzuri na kulipwa, lakini kuna uhusiano mkubwa sana kati ya kuwa na bidhaa nzuri, kuwa na ujuzi wa kuuza na kuanza kulipwa, kwa sababu unafungua biashara ili ulipwe. Nitakushangaza kidogo, kuna watu wengi sana hapa duniani, I mean, kuna watu wachache sana hapa duniani wanalipwa kiwango kikubwa cha fedha. Sio kwamba wako vizuri kwenye kile wanachokifanya, ila wako vizuri kukiuza kile wanachokifanya. Kwa hiyo lengo lako ni kuhakikisha unakuwa na ujuzi mzuri wa kuuza ili uweze kupata fedha, kwa sababu usipouza huwezi kupata fedha. Na kama mfanyabiashara au mjasiriamali, njia nzuri ya kupata fedha ni kuuza ile bidhaa ulionayo. Kwa hiyo kama ni mfanyabiashara au mjasiriamali unauza, labda tuchukulie labda kwamba unauza maji, lengo lako ni kuhakikisha unamuuzia yule mtu unayetaka kumuuzia. Unaweza ukawa unamuuzia maji ukaanza kumwambia kwamba ili maji ya, I mean, ili inamhitaji binadamu kwa ushauri labda kunywa glasi 8 za maji, akaanza kukwambia mimi nakunywaje glasi 8 za maji? Itachukua muda kwenda toilet, nitatumia muda mwingi sana. Analeta vikwazo. Kwa hiyo lengo lako ni kuhakikisha unaviondoa vile vikwazo vyote, kumwambia kwamba yes, unahitajika kunywa maji glasi 8, kiafya inashauriwa hivyo. Ukinywa maji afya yako itakuwa nzuri, ukinywa maji afya yako itaimarika, kwa sababu mtaji wa kwanza wa binadamu ni afya. Kwa hiyo unatakiwa umshawishi, umpe vile vitu ambavyo pengine hata havijui, anaweza akawa ajui hata kama anahitaji maji. Kwa hiyo lengo lako ni kuhakikisha unampa zile kwamba labda kampuni yetu sisi inatengeneza maji bora, inatengeneza maji safi ambayo hata kampuni nyingine hazitengenezi. Kwa hiyo lengo lako ni kuhakikisha unampa, unamshawishi ili uweze kuuza, kwa sababu kama mfanyabiashara, kama mjasiriamali unafungua biashara ili uweze kuuza. Sasa la kushangaza sana, unaweza ukakuta unataka kumuuzia kitu mtu, unaweza ukamuuzia la kushangaza sana, nitakushangaza kidogo, unaweza ukakutana na mtu anauza, labda anauza simu, ukamuuliza hivi, unafikiri ni kwa nini ninunue simu kwako na ninunue simu kwako, yani niache kwenda sehemu nyingine nije kununua kwako, unafikiri ni kwa nini kwamba natakiwa kununua kwako? Unamuuliza afu anaanza kujingatangata, anasema labda mimi simu zangu ni nzuri, bei yangu ni nzuri. Ukiangalia kabisa unaona kweli huyu ana ujuzi wowote wa kuuza, akijui hata kile anachokiuza. Kwa hiyo lengo lako ni kuhakikisha unakuwa na ujuzi mzuri wa kuuza, kuhakikisha unakuwa unaelewa kile unachokiuza na unakuwa na ujuzi wa kuuza, kwa sababu unatakiwa kufahamu kwamba huwezi kuwasaidia wateja kama huwezi kuwauzia. Kwa hiyo ukiamini kwenye ile bidhaa yako, ukiamini kwenye kile unachokifanya, lengo lako litabaki kuwa ni hilo moja, ni kuuza. Ndio utakuwa utamaduni wako, ndio itakuwa ni alama kwamba mimi nafungua kitu fulani ili niweze kuuza. Na kumbuka kwamba usipouza huwezi kupata fedha. Kwa hiyo baada ya kujifunza ujuzi wa kuuza, sasa ndo unaweza kuanza kujifunza ujuzi mwingine, ujuzi wa kutunza fedha, ujuzi wa marketing, masoko, namna ya kuinteract na watu, kufanya negotiation na wateja. Hizo ni juzi ambazo unaweza ukajifunza baada ya kujifunza ujuzi wa kuuza, kwa sababu lengo lako unafungua biashara ili uweze kuuza, kwa sababu unaweza hata ukawa unahitaji kuchukua mkopo, unaweza ukawa unahitaji hata kuchukua mkopo kutoka benki ili kuweza kufungua biashara au kukuza biashara yako. Kama una ujuzi kuuza, huwezi ukapata mkopo, kwa sababu hata utakapoenda benki utalazimika kwenda kuwauzia yale mawazo yako. Kwa hiyo kama una ujuzi mzuri wa kuuza, Ni rahisi sana kupata fedha kwa sababu unafungua biashara ili uweze kupata fedha. Kwa hiyo leo ndo tumejibu swali la mdau wetu aliyeliuliza. Kwa hiyo hata kama na wewe una swali unaweza kuacha hapo kwenye comment ukauliza swali ambalo unaona ambalo tukilijibu litakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwanza tumshukuru kabisa kwanza muuliza swali kwa sababu ametufanya tumekwenda kuangalia kitu kingine ambacho tulikuwa hatujakipata. Kwa hiyo karibuni sana kwa maswali. Kama una swali unaweza ukaliacha hapo, lakini pia usisahau kucomment, usisahau kushare, kusubscribe na kuwashirikisha na wengine. Bwana, usiache kujifunza kwa sababu maisha ni kujifunza. Asante na karibu tena.